Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajawasahau wana Mawindi. Ameendelea katika keki ile ya taifa, na wana Mawindi mmepata hapa fedha za maendeleo, si ndio wana Mawindi? Kwa mfano, kuna mradi mkubwa wa maji ambao unagharimu bilioni 5 upo unatekelezwa hapa Mawindi. Mradi ule ukikamilika, ni dhahiri adha ya maji ndani ya kata yetu itapungua. Kwa hiyo ndugu zetu, tunao wajibu wa kutunza miradi hii ambayo serikali inatekeleza. Miradi hii ina gharama kubwa, na nchi hii kama tunavyotambua ni kubwa, lakini bilioni 5 zipo kwenye kata yetu hapa zinatekeleza ili wana Mawindi, wana Manyenga tupate maji safi na salama. Dr. Samia oye! Lakini fedha za madarasa, nyie ni mashahidi, yapo madarasa yanameremeta hapa, si ndio? Yapo madarasa, vyumba vya madarasa vinameremeta. Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakutusahau wana Mawindi na wana Manyenga, alileta fedha ili madarasa yatekelezeke. Na hapa Manyenga na Mawindi zaidi ya milioni 100 kutukarabati madarasa na kutengeneza madarasa mapya zimeletwa. Dr. Samia oye! CCM oye! CCM safi! Lakini wana Manyenga, ninyi hapa mnao malalamiko kwamba shule iliyopo ni mbali, watoto wenu wengine wamekuwa watoro kwa sababu shule mbali hawafiki. Mnahitaji shule karibu kuliko kule iliyoko sasa, si ndio? Ndugu zangu, kwa jinsi Dr. Samia Suluhu Hassan anavyopenda elimu na ninyi wana Manyenga mnavyopenda elimu, sina shaka tukimpeleka swala hili serikali itafanyia kazi. Mambo yote hayo yanahitaji mwakilishi makini ili aende akasukume hayo mambo, na Manyenga, Mawindi mpate huduma hizo, ili serikali inapoacha hizo majengo na vitu vifaa tiba, basi vitumike wana Manyenga, msikose huduma zozote za msingi kwenye hizi kazi ambazo amezifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, naomba mniamini, naombeni mniamini mtoto wenu kwamba ninaweza nikawa sauti kwa ajili yenu, naweza nikawa sauti kwa niaba yenu, naweza mkanituma na nikatumika. Naomba mniamini, tarehe 19 nawaombeni sana, mnipe ridhaa niwe mwakilishi wenu, mnipe ridhaa twende tukafanye kazi kwa pamoja, mnipe ridhaa nikawe sauti, nikapaze sauti juu ya matatizo yetu, nikapaze sauti juu ya shida tulizonazo. Lakini ndugu zangu, mimi natambua Mawindi hamjaguswa sana na mgogoro wa GN, lakini baadhi yenu shughuli zote za kiuchumi mnazifanyia huko ambako kumeguswa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatugusa wengi na linatugusa wanambalali wote, lakini ni lazima tujue kwa ajili ya uelewa wa pamoja. Inawezekana hamjaathirika, lakini shughuli za wengi wetu pia zinatoka huko kwa ajili ya kilimo. CCM oye! CCM safi! Tatizo hili ni la muda mrefu na limetusumbua wanambalali tangu 2008, na kwa bahati mbaya sana, ili mtu apate nafasi ya kuwa kiongozi ni lazima adanganye wananchi kuhusiana na GN. Ni kwa bahati mbaya sana, mtu huyu awe kiongozi ni lazima adanganye kwamba yeye ni suluhu ya mgogoro huu, na tumeendelea kudanganywa kwa miaka 15. Lakini kwa dhati kabisa, wana Mawindi, niwaambie tunayo sababu ya kumpongeza kwa dhati kabisa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yule mwenye huruma na upendo kwa wanambalali. Alipoingia madarakani alitamka wazi na kutoa maelekezo kwenye serikali yake. Alisema hatamani kuona migogoro ndani ya nchi hii ya ardhi. Anaomba wasaidizi wake wamalize matatizo ya migogoro ya ardhi ndani ya taifa hili. Si mlimsikia jamani? Si mlimsikia? Alisema hataki migogoro ya ardhi ndani ya taifa hili, na kweli taratibu zikaanza. Tunatambua kabisa mpaka ule wa kwanza ulivyokuwepo na mpaka huu kuna marekebisho. Haya yote ni kutokana na huruma pia za Mheshimiwa Rais. Lakini sisi kama wanambalali tunayo matamanio zaidi kwamba hata yale maeneo Yaendelee kubaki, tuendelee kutumia ili familia zetu ziendelee kunufaika. Lakini niwaambie ndugu zangu, jambo hili mimi niwahakikishie kuwa daraja jema kati ya wananchi na serikali kwa kukaa mezani, kwa kuangalia pande zote mbili. Tutaangalia pande zote mbili na jambo hili linaishaje kwa makubaliano ya wananchi na serikali. Lakini mimi siamini kama kiongozi ukawa daraja la kuvunja mahusiano mazuri kati yako na serikali yako, na ndio maana migogoro hii inadumu kwa muda mrefu, haiishi, kwa sababu na sisi wananchi tunapenda lugha laini za kudanganywa. Lakini mimi niwahakikishie serikali yetu ni sikivu, tutaongea ya kwetu na wao wataongea ya kwao, tutakaa, tutafika mwafaka kwa amani na utulivu, na mustakabali wa taifa letu na Mbarali yetu utakuwa sawa, na pande zote mbili tutakubaliana, na ninaamini tutafika sehemu nzuri ambayo pande zote mbili tutaelewana. CCM oye! CCM oye! Kazi hizo naiweza ndugu zangu, kazi hiyo naiweza. Naomba mniamini mtoto wenu, naomba mniamini. Katika umri huu siwezi kuwa muongo, maana nikizeeka sasa, nikianza uongo umri huu, nikizeeka nitakuwa mchawi, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo naomba mniamini, naomba mniamini binti yenu, mtoto wenu, kwamba ninaweza kufanya kazi hii. Naomba mnipe imani hiyo, muone matunda ya imani hiyo.